Marahaba, ujambo?
Sijambo mzee wangu.
Vipi?
Safi baba.
Wewe unajua mimi nasafiri sana.
Najua baba.
Sijakuwepo muda mrefu, nimerudi. Sijamuona huyu rafiki yako. Yupo?
Mwanao yupo baba.
Mwanangu.
Baba yupo kabisa, yupo.
Sijamuona muda mrefu mwanangu, wewe pia mwanangu.
Lakini ni kweli hata kwenye harusi yake mimi sikukuona.
Ni kweli sijakuwepo kwenye harusi.
Ya kuwepo.
Sasa nimerudi hapa yenyewe nilikuwa naenda hivi lakini afadhali nimekuona. Na mpango wa kesho kwenda kwake.
Sawa.
Sasa kwa sababu wewe ni rafiki yako, nataka ufikishe salamu zangu Baraka.
Na.
Mwambie babako atakuja.
Sawa baba. Sawa, hamna shida.
Salamu zifike hizo.
Zinafika. Ataandaa msosi, nitamwambia kabisa aandae mambo yako yale, mambo ya kienyeji kienyeji tu yale, najua mtu mzima.
Asi mnajua tena mimi mtu mzima. Mwambie bwana asitoke, anisubiri.
Sawa. Atatoka. Sawa.
Kesho nakuja.
Zimefika baba.
Haya Baraka mwanangu, haya.
Zimefika. Sawa baba.
Haya.
Nashukuru sana baba.
Haya haya haya. Haya haya. Odi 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 odi. Odi odi.
Karibu.
Ndio.
Baba. Shikamoo baba.
Marahaba mwanangu, mzima?
Mzima.
Wazima wote hapa?
Wazima za siku.
Nzuri. Ndiyo mwanangu. Ndiyo nimerudi.
Haya baba, karibu.
Sinajua tena nilisafiri. Vipi umwezio yupo?
Mwenzangu ametoka.
Ndiyo.
Ameenda kwenye mihangaiko yake.
Ah, haya nipe ripoti mwanangu, vipi? Kwema lakini?
Yaani baba, bora hata umekuja. Maana vitu vinavyoendelea humu ndani, Mungu ndo anajua. Yaani hapa jana usiku wenyewe nimelala na njaa. Kila nikimwambia mume wangu kuhusu yale ambayo tunaendelea nayo, yeye hataki kubadilika. Kila siku anasema yeye ana hela, ana hela. Hivi kweli baba, mtu anaweza kushinda kuanzia asubuhi mpaka jioni mtu asile kweli? Kweli baba, mimi nimevumilia, nimechoka. Yaani huko tunapoendelea mimi sitoweza kiukweli. Yaani kila siku anasema hana hela, hana hela, na anatoka kwenda kufanya kazi. Sasa ina maana gani yeye kutoka kwenda kufanya kazi na anarudi hana hela? Sasa kama yeye mume wangu ananiambia hana hela, hawezi hata mimi kunihudumia, anatarajia mimi nifanye nini? Kiukweli baba, kila ninapoongea na mume wangu hataki kubadilika. Mimi nimechoka, yani siwezi tena kuvumilia.
Sawa mwanangu. Mimi nimekusikia maneno yako na nimekuelewa vizuri tu malalamiko yako. Sasa na mimi nataka nikuachie maagizo. Sawa?
Sawa.
Nataka nikuachie maagizo. Akija mumeo mwambie hivi, baba yako mzazi kaja. Baba yako mzazi kaja. Maagizo alioniachia amesema hiki kizingiti cha mlango ukibadilishe.
Sawa baba, ujumbe wako.
Yaani hiki kizingiti cha mlango hiki akibadilishe sikitaki.
Sawa baba, nitamwambia.
Si umenielewa mwanangu?
Nimekuelewa baba.
Narudia tena. Narudia tena. Akija mumeo mwambie baba yako mzazi kaja. Maagizo alioniachia amesema hivi, kizingiti hiki cha mlango ukibadilishe,
Sawa baba, mimi nimekuelewa.
akitaki.
Sawa baba, ujumbe utafika.
Ujumbe ufike.
Sawa baba.
Umeelewa sijui?
Nimekuelewa.
Maagizo hayo.
Ujumbe utafika baba, hata usijali.
Haya mwanangu, mimi naenda.
Haya baba, karibu.
Haya, nimemaliza.
Sawa baba, mimi nimekuelewa.
Haya mwanangu.
Haya baba, karibu.
Haya, haina shida, mkae salama.
Haya.
Haya haya. Haya mwanangu.
Hata mimi sijui kitu gani kinanikuta. Kwa sababu nazidi kuona mikosi baada ya mikosi, balaa juu ya balaa. Au kwa sababu wanasema ukioa kuna baadhi ya vitu vinabadilika. Yaani hata sijajua mimi ni mtu wa namna gani.
Kwani unasema hivyo? Mbona si kama sikuelewi?
Kwa sababu leo mimi nimeenda kabisa kazini, lakini huwezi amini mimi nimefukuzwa, lakini wenzangu wamebaki. Sasa hapo sijajua mimi yaani ninakosa gani? Mbona mwanzo kipindi naishi mwenyewe bachela mambo hayakuwa hivi?
Yaani na leo umefukuzwa kazi.
Ndiyo mke wangu.
Yaani hata sijui nafanya. Yaani sijui mimi naishije kwenye haya maisha. Sasa matatizo yanazidi kulimbikizana. Kila niseme nifanye hivi ili linaongezeka. Nikisema nitoe hili ili linaongezeka. Nikisema niweke hili ili linaongezeka. Sijajua mimi nakuwa ni mtu wa namna gani. Hebu angalia kama kusali tunasali usiku mzima. Lakini wapi mambo hayazidi kuwa sawa.
Inamaanisha unataka kuniambia na leo tunalala njaa?
Mke wangu.
Sawa, ila babako alikuja.
Baba alikuja.
Tena na ujumbe leo niachia. Kaniambia kizingiti cha mlango ukibadilisha.
Amesema?
Kizingiti cha mlango ukibadilisha hakitaki. Vipi?
Ina maana baba alivyoongea wewe umemuelewa?
Mimi sijamuelewa. Nini kizingiti cha mlango au kizingiti gani alichokuwa anamaanisha?
Babangu amesema hivi, mwanamke niliokuwa naye nimuache, nimpe talaka aondoke kwao.
Yaani kwamba mimi na wewe tuachane?
Ndio.
Sasa tuachane kisa nini? Juma.
Sikiza Penina nikwambie. Mimi namsikiliza sana babangu. Yeye alichokisema ndicho ambacho mimi naamua. Yaani leo nakupa talaka tatu. Ubebe kila ulichokuwa nacho uondoke kwenu. Kwa sababu mpaka mtu mzima amesema hivyo, ina maana kuna vitu vingi ameviona. Kwa hiyo basi, nenda kwenu utajua kitu gani kimekukuta.
Sasa Juma unaonyesha mimi kosa langu nini?
Utakuja kuelewa kwa nini babangu kamaanisha hivyo.
Shemeji bwana, mimi nimekuja hapa na matatizo.
Ndio shemeji.
Maana Juma kila ninapompigia simu zangu apokei, message ajibu, yaani hata sielewi na tatizo gani.
Yaani shemeji, unajua yani nashindwa hata namna ya kukusaidia yani. Kwa sababu shemeji, yani usio unafanya mambo kwa kukurupuka. Unaona? Yaani shemeji, kwa vile ambavyo umefanya bana, yaani mimi shemeji yako nashindwa namna ya kukusaidia. Sasa namuendeaje jamaa yule, namuendeaje? Hali tukio ambalo umelifanya ndo kama lile umelifanya, yani umerupuka mbele ya baba mkwe. Na baba mkwe kaja kufikisha kwetu sote, yani katuita, katuambia bana 1 2 3. Sasa nafikiri mimi nalifikishaje hili kwa Juma?
Mimi kumweleza baba yake changamoto ninazozipitia kwenye ndoa yangu nimefanya makosa kweli?
Shemeji, unajua hata mimi na wifi yako kuna mambo nakuta ametupanda yako hapa, lakini tunafia nayo huko ndani. Kwa sababu nini ile tunapendana.
Kwa sasa shemeji, mimi unanisaidiaje?
Mimi bwana, kwa kuwa umenifuata nitajaribu kuna nini? Nitajaribu kuzungumza naye. Lakini kwa jamaa, lakini kwa wewe hujui kinachoendelea.
Mimi sijui shemeji, mimi ningekuwa najua ningekuja mpaka hapa.
Lakini sasa nikupa talaka tatu.
Ndio.
Basi mimi nitazungumza naye, alafu nitakupa mrejesho.
Sawa shemeji, mimi kweli nitashukuru.
Pole sana. Nitafanya hivyo.
Dada, nasikia unatoa siri za mmeo nje, ndio maana umeachika.
Sio vizuri hivyo.
Sasa jamani, unataka mimi nikiwa na matatizo nisieleze kweli?
So ueleze shida.
Sasa umweleze nani? Kaa ndani na mume wako, ongea na mume wako mmalize.
Wakati sasa naambia kaolewa mwenzio huko.
Hivi nyie tu mnaongea, mmeshaolewa nyie mkajua matatizo. Basi mimi nimeelewa ndio nirekebishe.
Na ufanye mpango uende kaombe.
Bwana Juma, mimi nimekuita hapa bwana kukuambia jambo moja. Kwanza nilikutana na Penina. Akanieleza, akanivuta pembeni, akanieleza kwamba bado anakupenda, anataka arudiane na wewe. Sasa mimi nikaona kwamba ni jambo jema nikakutana na wewe na nikwambie hili jambo.
Baraka. Yaani unaongea kitu ambacho mimi siwezi kukifanya tena kamwe. Baraka, wewe unajua wazi kwamba mimi nimeoa. Au wewe ufahamu?
Najua
Sasa kama mimi nimeoa, nitawezaje kumrudia mwanamke ambaye nimempa talaka tatu? Na sio kwamba wewe ufahamu, wewe unafahamu. Kwa nini wewe kumueleza kila kitu kwamba mimi nimeoa na sitokuja kumuoa yeye tena?
Yaani mimi nilimpa gap yeye kwanza kuzungumza na wewe kwa sababu huwezi kumwambia bwana mtu kaoa umekurupuka tu, lazima nimsikilizie afu nije kukupa taarifa. Yamkini na wewe moyo wako upo kwake.
Sikiliza, mimi moyo wangu hauwezi kuwa tena kwa Penina, kwa sababu yeye alichokifanya kwangu kilikuwa sio kizuri. Mwanamke anashindwa kuficha mambo ya nyumbani kwake. Yaani ananiacha mimi uchi, anazungumza kila kitu. Wakati mimi nimemuoa, sijamuokota. Sio kwamba nimeishi naye kiawala, hapana. Nimeenda nimetoa mahali nimemuoa. Lakini tu yeye kashindwa kunivumilia mimi. Hivi Baraka, hebu nisikilize kwa makini.
Nakusikiliza.
Unajua pale babangu alikuja nyumbani na akamkuta yeye.
Ndio.
Kilichoonekana yeye alishindwa kuvumilia. Babangu alipofika akamwambia kila kitu. Yaani kamueleza mwanzo hadi mwisho jinsi tunavyoishi pale nyumbani. Lakini babangu alitoa kauli moja tu ambayo yeye hakuielewa. Alimwambia hivi, mume wako akirudi mwambie hivi, baba halikuja hapa, ila kizingiti cha mlango huu yeye hakitaki. Penina hakuelewa alivyokuwa mwanamke mpumbavu. Mimi nilivyorudi kazini akaniambia babako amekuja amesema 1 2 3. Nikamwambia umemuelewa alichokizungumza? Mimi sijamuelewa. Pale pale nikampa talaka zake ngapi?
Tatu.
Na mimi ni mtoto wa Kiislamu. Kama yeye anataka kuwa na mimi, labda aolewe, aachike, ndio mimi nifanye mambo tena ya kumuoa. Lakini hilo jambo mimi haliwezekani. Nishapata mwanamke na mwanamke wangu mzuri, mstaarabu na muelewa kwa kila kitu. Sasa kwa nini mimi nimrudie yeye kumuoa? Sitoweza Baraka. Mwambie Juma amesema hataki huo upumbavu wako kamwe.
Kwa hiyo yani hata sehemu ya moyo wako kidogo haipo tena kwake yani. Bana, inatosha. Kwa kuwa wewe ni mwanaume umezungumza, mimi nimekuelewa. Nimekuelewa kiume kabisa, nimekuelewa.
Sawa, kama umenielewa sawa.
Poa za kwenu.
Pole shoga yangu.
Asante.
Ndio maisha hayo.
Ndio hivyo tu, sasa hivi nipo tu nyumbani.
Pole shoga yangu. Maana sio kwa matatizo hayo.
Kisha poa, itakuwa ni mipango ya Mungu tu.
Mipango ya Mungu wapi? Utakuwa umezoka kuendea kwa mganga yule. Ndiyo shoga yangu.
Sasa marafiki zangu mnanisaidiaje hapa?
Shemeji bana, kwanza nikwambie pole kwa taarifa nitakazokupa. Sasa shemeji, lakini alichoniambia Juma bana, inabidi ukipokee kwa sababu hata mimi ilibidi tu nimwambie kwa sababu ni wewe tunaheshimiana. Lakini kitu ambacho Juma kaniambia kwamba ameoa.
Juma ameoa.
Ameoa. Juma ana mke tayari. Kwa hiyo.
Naam.
Mume wangu,
Ndiyo mke wangu.
nilikuwa nakwambia hivi, uwe na kazi njema uendapo.
Asante sana mke wangu. Baadaye ushinde salama.
Aya, na wewe pia.
Odi wenyewe. Odi odi odi. Odi wenyewe.
Akuja.
Wow. Marhaba, ujambo?
Jambo, karibu.
Asante, wazima wote.
Za hapa nzuri, tunashukuru Mungu.
Huyu mwenzio yupo?
Ametoka sasa hivi, nimepishana.
Tumepishana. Kenda mihangaikoni. Kwema lakini.
Kwema kabisa, tunashukuru Mungu.
Ndiyo mke wangu. Haya, hebu nipe maendeleo ya hapa, mnaishije?
Vizuri.
Mnavyoishi?
Tunaishi vizuri kabisa.
Ana shida aina yoyote?
Hamna shida.
Sawa sawa. Unakula, unavaa, shida zote anakutimizia.
Nakula na kila kitu baba. Kila kitu.
Ana shida mwanangu, ana shida mke wangu. So mbona unapozidi kuna wili?
Kabisa.
Kizingiti ambacho nimekipenda mimi babake na mwanangu lazima akipende kizingiti hicho hicho. Wewe mwenyewe unanihakikishia hapa. Nafarijika kwamba unakula, unavaa, hamna shida, unachotaka anakupa. Kwa tatizo? Niambie kama kuna shida, niambie mimi, kwa sababu wewe mimi ni mwanangu nilomzaa.
Anyanyasi baba, shida zote ananitimizia kwa wakati, kila kitu, mahitaji yote muhimu ananipa.
Amina. Nashukuru sana kusikia hivyo mkwe wangu. Sasa mimi nikuage. Mimi nikuage mkwe wangu, naondoka.
Basi baba, kabla hujaondoka, naomba nikupe maji utie baraka kidogo.
Nipate baraka kidogo eh. Ni kweli. Unajua sana mkwe wangu. Haina shida. Haina shida, haina shida. Safi sana. Mwanangu nashukuru ananisikiliza. Mwanangu Juma ananisikiliza sana. Nimesema kizingiti kibadilishwe na kweli kizingiti kimebadilishwa. Kizingiti nilichokuwa nakihitaji. Ndiyo, ndiyo, ndiyo mkwe wangu. Asante, asante. Asante mkwe wangu, asante sana. Mkwe wewe kabila gani?
Vipi tena? Mzima lakini. Ah, mimi namshukuru Mungu. Asante, kuna jipya gani tena? Ah, baba alikuja.
Ujinga.
Ehe, anasemaje? Amesema kizingiti hiki cha sasa amekipenda. Wewe umemuelewa maana yake? Hujamuelewa? Amesema hivi, mke wangu, kwamba yani nisikuache. Ndo maana yake hiyo. Yaani kizingiti hiki yeye amekipenda. Sawa. Ah, basi nenda sokoni, mimi utanikuta kwangu. Sawa? Angalia huko kuna masela eh? Unajua masela na wauni. Angalia mke wangu eh? Mnaelewa lakini? Haya mama, jikaze. Mke wangu naye.